Yaani kama Polepole alikuwa yuko Tanzania, atakuwa alikuwa anafanya mambo ya kitoto sana.
Haya, safi sana, safi safi. Vijana sikilizeni. Hebu mimi sije kuongelea jambo lolote kuhusiana na siasa, kuhusiana na haya matukio yanayoendelea baina ya huyu na wanaharakati wengine. Lakini leo hebu kuna kitu tukieke kwenye kichwa. Hichi kitu mimi kimo kichwani. Hebu na wewe leo weka. Haijalishi wewe utakuwa ni mtu gani, haijalishi utakuwa ni mtu kutoka Zanzibar, haijalishi utakuwa ni mtu kutoka Tanzania, haijalishi popote nchi yote utakapokuwa. Ikiwa tunaelewa Kiswahili, hebu sikilizeni. Cha kwanza ameanza na kauli ya kwamba kama Humphrey Polepole alikuwa yuko Tanzania, alikuwa anafanya mambo ya kitoto sana. Sikilizeni vizuri, halafu tutakuja kujenga kitu kidogo, angalau na wewe kidogo akili yako iwe ina charging kidogo eh. Sikilizeni, sikilizeni.
Yaani sana sana. Yaani atakuwa, yani unachezea kwenye mdomo wa simba ambayo ina njaa.
Aisee, kama kawaida sasa tumerudi. Kuna pointi kama 7 ambazo zinatoka kwa huyu dada na zote nimezinotice na tutakuwa tunazieleza vizuri. Hebu tuanze pointi yake ya kwanza kabisa. Mimi ndo Ibrahim Siafu kijana. Tupo kwa ajili ya kusafisha, tupo kwa ajili ya kusawazisha. Lengo letu ni kuiona jamii inaishi katika amani. Haijalishi tunapitia nyakati gani, lakini jamii iwe na amani, lakini pia jamii isiwe na madhara. Pointi ya kwanza kabisa nyuma imeanza ya kwamba huyu alikuwa anamlaumu Humphrey Polepole na kumwambia alikuwa anafanya mambo ya kitoto kwa sababu ya yeye yupo Tanzania. Naomba mnosi ya kwamba kumbe Polepole kuja Tanzania kafanya jambo la kitoto sana. Inaonesha wazi ya kwamba kwa mantiki ya huyu mwanamke, yoyote yule ambaye atakuwa yuko Tanzania halafu akawa anamsapoti Humphrey Polepole na watu wengine, tafsiri ya huyu dada watakuwa watu hao wanafanya mambo ya kitoto sana. Yes, ndo tafsiri yake. Asingemwambia Polepole ana mambo ya kitoto au kafanya mambo ya kitoto. Kwa nini amwambie kafanya mambo ya kitoto ili hali Humphrey Polepole upo kwenye haki ya kutaka nchi yake sijui iwe vipi anavyotaka yeye? Kwa nini amwambie anafanya mambo ya kitoto? Inaonesha wazi ya kwamba hata wewe unaonisikiliza kutaka kuungana na Polepole halafu uko Tanzania, maanake wewe unafanya mambo ya kitoto. Ndo tafsiri yake. Hoja yake ya pili sasa ndo ya mwisho hiyo hapo alioanzia, ya kwamba alisema ya kwamba ni sawa na unachezea kwenye mdomo wa simba ambayo ina njaa. Twendeni haraka haraka eh. Mantiki yake sasa ya kwamba kumbe Humphrey Polepole kuja Tanzania au kuwepo Tanzania kwa kufanya harakati zake za kisiasa, kumbe alikuwa anafanya mambo, yani anacheza kwenye mdomo wa simba ambayo ina njaa. Mdomo wa simba ambayo ina njaa, moja kwa moja tunajua sio watoto, ni serikali na uongozi wake. Kwa hiyo serikali ni simba. Halafu serikali pia kwa mantiki yake, hiyo simba ina njaa, manake serikali iko tayari kuwateketeza raia wake kwa mantiki ya huyu dada. Kwa hiyo sasa, kumbe Humphrey Polepole kufanya mambo yake hapa ni sawa na kucheza katika simba kwenye simba mwenye njaa. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atacheza, ataungana na Polepole akiwa yupo Tanzania, manake ni sawa na kwamba kijana yoyote atoshirikiana na Polepole na watu wengine watakuwa wanacheza na simba mwenye njaa. Kwa hiyo huyu dada anawaambia watu sasa, au anamwambia Humphrey Polepole asingetakiwa kuwepo Tanzania. Vipi wewe kijana unataka kuandamana 29, wewe upo wapi? Je, wewe upo nchi za nje kama anavyokusudia Recho Dangwa au upo hapa Tanzania? Tuendelee mbele tumsikilize.
Yaani kama Polepole atakuwa alikuwa yuko Tanzania, na kama kuna ndugu yoyote wa Polepole alikuwa anajua kama Polepole yuko Tanzania au kama alikuwa yuko nje karudi Tanzania akamkubalia kwamba ndugu yangu njoo, huyo mtu hakumtaka hata kidogo. Yaani huyo mtu hakumtaka hata kidogo. Hata kidogo.
Aise, tunaendelea na hoja muhimu ambazo anazitoa Recho Dangwa. Recho Dangwa bana, kwenye hoja yake ya pili anasema ya kwamba Kama kuna ndugu wa Humphrey Polepole alikuwa yuko Tanzania, lakini pia akamkubalia ndugu yake ambaye ni Polepole kutoka nchi aliyokuwepo kuja Tanzania, Recho Dangwa anathibitisha kwamba ndugu yake huyo hakumpenda na hakumtaka na hakumtaka hata kidogo. Manake kumbe ndugu wa Humphrey Polepole, kwa mantiki ya Recho Dangwa, ndugu wa Polepole aliyemsapoti kurudi Tanzania hakumtaka, manake alikuwa anamtaka ampate matatizo, manake alikuwa anamtarajia kuyapata madhara. Manake ni kwamba hoja ya huyu ya kwamba ukiwa una harakati hizi hapa, yani ukiwa unafanya harakati za kisiasa za kuitukana serikali, hutakiwi uwepo Tanzania. Ndo pointi ya Recho Dangwa na kina Mange Kimambi na wengine. Ukiitukana serikali, ukimtukana rais, kwa mantiki ya Recho Dangwa hutakiwi kuwepo Tanzania. Swali linakuja na kuulizeni nyie, Oktoba mnasema mnaenda kuandamana. Je, nyie mtaandamana nchi gani? Ya Ujerumani, ya Cuba au mtaandamana huko Marekani? Jawabu ni kwamba Tanzania wataandamana Tanzania. Na Recho Dangwa tayari alishasema ya kwamba ikiwa kuna ndugu yoyote atamruhusu mtu atoke nje kuja hapa, hakumtaka. Wewe ambaye unakwenda kuandamana huko Tanzania, Recho Dangwa kwa pointi hii anasema ikiwa mama yako au baba yako au kaka yako atakusapoti wende ukaandamane, manake mtu huyo hakutaki. Na ndio maana Humphrey Polepole kaka yake kafanya ujinga kwa mantiki ya Recho Dangwa. Kwa hiyo wewe ambaye uko TZ ukienda kuandamana, wewe mama yako au baba yako akakuruhusu, manake huyo baba yako hakutaki, hakupendi na amekupeleka kwa watu wabaya ukapate madhara. Hizi ni pointi ambazo kaongea mwenyewe, sio kama tunaongea sisi. Kwa hiyo kumbe ukiitukana serikali usiwepo Tanzania. Na ndio maana Recho Dangwa anamtukana rais wetu wa Tanzania, yeye hayupo hapa, arudi basi ili tuungane pamoja. Hebu tuendeleeni kwanza, video isiwe refu.
Tanzania tunaona matekaji kila siku. Mtu anachukua kwenye basi. Yaani kwenye basi mtu anachukuliwa tu hivi hivi. Yaani hapo hapo tu mahakamani mtu anachukuliwa hivi hivi mahakamani. Mahakamani watu wanaona hivi. Watu tu wacha anachukuliwa hivi anaingizwa kwenye gari watu wanaangalia hivi.
Haya bana, Recho Dangwa anaendelea bana kutoa pointi muhimu. Haya, pointi hiyo hapo ni pointi namba 3. Recho Dangwa anasema kwamba Tanzania tunaona matekaji, watu wanachukuliwa kwenye mabasi, hivi hivi tunaona, yani wanatengenezwa matukio, wanachukuliwa tunaona mahakamani, wanachukuliwa tunaona. Ikiwa Recho Dangwa anajua kabisa kwamba watu wanafanyiwa matukio hadharani mchana kweupe, mbona Recho Dangwa anahamasisha watu waandamane? Lakini pia sio huyu tu, watu wengine wanahamasisha watu wakachome mapolisi, watu wakachome serikali. Ikiwa kumbe huyu anajua wakienda watapata madhara, ina maana kumbe Recho Dangwa sisi anatupeleka tukauliwe kwa makusudi. Kumbe Recho Dangwa anajua kwamba watu wanabebwa wazi wazi, mbona anaturuhusu sisi tuandamane? Huyu hatupendi. Tuendeleni.
Sasa mtu kama Polepole sio mtu kwa, yani I don't think so. Yani kama naota. Yani kama Polepole na ujanja wako wote kama ulikuwa huko Tanzania kweli ndugu yangu.
I say Recho Dangwa anaendelea kumlaumu Polepole na kumwambia Polepole na ujanja wako wote, kumbe ulikuwa huko Tanzania. Ina maana kumbe Recho Dangwa sisi sote ambao tuko Tanzania halafu tunashirikiana naye katika kuandamana au katika kufanya mambo mengine ya kiserikali, kwa mantiki ya Recho Dangwa sisi ni wajinga sio wajanja. Anamwambia Polepole na ujanja wako wote, kumbe ulikuwa uko Tanzania. Ina maana Recho Dangwa anataka hivi, sie sote ambao tutaandamana tunatakiwa tukaandamane tukiwa tuko Ulaya kama yeye, tuandamane tukiwa tuko Marekani kama Mange Kimambi, tuandamane tukiwa tuko Marekani kama na wanaharakati wengine wowote ambao wako nje ya Tanzania. Na ukiwa uko nje ya Tanzania ndio utakuwa mjanja. Kwa hiyo sisi sote ambao tunataka tukaandamane tarehe 29, kumbe sio wapumbavu kwa hoja ya Recho Dangwa. Na ndio maana Humphrey Polepole anamwita kumbe mjinga sio mjanja. Kwa nini kaja Tanzania? Kwa hiyo wewe ambaye unaenda kuandamana tarehe 29 kwa pointi ya Recho Dangwa, wewe ni mjinga. Utaandamana vipi ukiwa uko ndani ya Tanzania? Tunairudia kauli yake ya mwanzo ya kwamba kwa nini unacheza kwa simba ambaye ana njaa. Ina maana Recho Dangwa sisi amekubali kutufanya wapumbavu tukacheze na simba ambaye ana njaa ili atuue atutafune. Mbona hizi hoja ziko wazi? Tuendeleeni.
Ulikuwa unacheza na game ambayo iko wrong.
Takiwa hawa watu na wajua, wakina Abdul, wakina Samia, wakina Kikwete. Kikwete ana mnyororo si wa nchi toka kipindi cha Nyerere. Unafikiri ni wa nchi? Huyu anatakiwa ni kukamatwa tu na wanajeshi na kumalizwa na Samia.
Aise, Recho Dangwa anaendelea kumwambia kwamba Polepole alikuwa anacheza na gemu iko wrong. Yani Polepole kuja Tanzania akafanya makosa makubwa. Polepole alitakiwa siwepo Tanzania kwa hoja ya Recho Dangwa. Recho Dangwa anamlaumu Polepole. Na vile vile hata wewe hapo ulipo unapaswa ulaumiwe kwa sababu wewe unaitukana serikali, unataka ukaandamane huko Tanzania. Wewe unacheza game wrong ndugu yangu kwa hoja ya Recho Dangwa. Wewe unacheza na game wrong. Ukiitukana serikali ama ukitaka kufanya jambo lolote baya, hutakiwi kuwepo Tanzania. Na ndio maana huyu Recho Dangwa yuko Japan, yuko ana uraia. Mange Kimambi yuko Marekani. Sijui nani, sijui Kigogo, sijui yuko hajulikani hata nchi gani yupo. Wale ndio wanapaswa kuitukana serikali, sio wewe Mtanzania ambaye upo hapa hapa. Serikali kikukamata inakupata tu. We mjinga mwananchi. Tumeelewana vizuri? Halafu hoja yake hapo inomalizia anasema kwamba Kikwete na Samia na Abdul wanatakiwa kukamatwa na wanajeshi. Recho Dangwa akaongea kwamba Kikwete, Samia na mheshimiwa na nani na mama nani si rais wetu na mtoto wake wanapaswa wakamatwe na wanajeshi. Kwa hiyo wewe Mtanzania, wewe raia wa kawaida, wewe mwanajeshi, hebu acha kuandamana, tuachie wanajeshi basi. Hebu mfuate Recho Dangwa. Recho Dangwa anasema kwamba Mama Samia na Kikwete wakamatwe na nani? Wanajeshi. Wewe mwanajeshi ndugu yangu, wewe jeshi. Unaenda kuandamana we jeshi, waachie jeshi ndio atamalizana na rais. Kwa hoja ya Recho Dangwa. Vitu vyepesi hivi.
Na kufata genge lao lote. Ukija tena na huyu nani wa Zanzibar, rais wa Zanzibar anakulaga, anapuliza. Yaani rais wa Zanzibar ni mjanja. Anafanya vitu kwa akili ya hali ya juu sana. Anafanya vitu vya ajabu sana. Na anamaliza watu chini chini sana. Lakini anapuliza. Anafanya afa anatulia. Anapuliza. Kimya kama sio yeye. Bonge la jangili kudadeki. Unaona tu. Mimi anatoka sometimes bila hata kuvaa saa.
Aise, tunamaliza hoja ya mwisho kabisa, na hii ndio itakuwa hoja ya mwisho katika pointi za mwisho ambazo Recho Dangwa raia wa Japan amemalizia kwa kusema kwamba rais wa Zanzibar ni mjanja sana na akili. Rais wa Zanzibar ni mjanja na akili. Support. Good. Congratulations. Rais wa Zanzibar, rais wa Zanzibar ni mjanja sana. We Recho Dangwa, hebu njoo Zanzibar uione sasa hivi inavyong'ara. Ukishuka tu pale foro darajani, wale watu wa Jang'ombe pale ndani wana barabara za kila kona, kuna masoko ya kila rangi. Kwerekwe hapo tuna flyover ambayo flyover hiyo Magufuli alitengeneza huko kwenu lakini na hapa kwetu tushajengewa. Tuna hospitali za mikoa za wilaya. Zanzibar wazee, barabara safi, safi, maji yapo. Umeme hauzimwi ovyo kama kwenu. Zanzibar sasa hivi umeme hauzimwi ovyo ovyo. Ni sisi tu labda kumalizika kwenye luku zetu basi. Safi sana. Mjini kule kuna ng'ara, amani ipo. Zanzibar unatembea kwa amani. Mimi mwenyewe kila siku saa 8 saa 9 niko macho natembea tu na usafiri na enjoy. Rais wa Zanzibar ni mjanja sana kama ulivyosema, ana akili. Hizo sifa ulizompa mbele si hatujawahi kuziona, ndio umeziona wewe. Unasema rais wa Zanzibar jangili. Rais wetu bana mpole kabisa yule. Havai saa. Wewe unataka havai saa ili iweje sasa? Rais wa Zanzibar anacheza mpaka na watu wa Forodhani pale Makwachu, ankaa nao kwa washikaji, anapiga nao tano. Wewe rais wako yupo leo kumuona kakaa na vijana kama vile? Ukiacha Magufuli, rais gani ulimuona wewe Recho Dangwa wa Tanzania? Kwa hiyo upumbavu wa kututukania rais wetu, shike adabu yako Recho Dangwa popote ulipo. Mimi sikupi matusi makubwa leo kwa sababu video hii itatizamwa na watu wenye heshima zao wengi, lakini ushike adabu yako mpuuzi mmoja wewe. Kama unataka watu waandamane, njoo wewe Tanzania tufatane. Mange Kimambi popote ulipo njoo Tanzania, mshenzi wewe. Na wanaharakati nyote njooni Tanzania. Kama kweli mnataka nchi ya amani, njooni na nyie tushirikiane pamoja. Nyie hamjua kwamba si dini yetu imetukataza kujipeleka kwenye madhara. Wewe ujue kwamba mtume wetu Muhammad kakataza watu wasijidhuru wala wasiwazuru watu wengine. Kuna haja gani sisi ya kugombana na dola? Puuzi mmoja wewe. Kama kweli unatupenda Tanzania, Recho Dangwa njoo hapa. Na sio kutufanya si wajinga. Unamwita Polepole mjinga eti kwa sababu kaja Tanzania. Ina maana mantiki yako si sote ambao tuko Tanzania tunataka tuandamane, tunataka tuchome vituo vya polisi, tunataka sijui tupige wapi, si tumtukane rais wetu. We mpumbavu nini? Ina maana si wajinga, sio? Ndio ulivyotaka kutukusudia kutufanya. Sasa tunakwambia sisi wa Tanzania Oktoba tunakwenda kupiga kura bila shida yoyote. Pumbavu mmoja.
Kila mtu ana maslahi yake na rais wake atamchagua nani, lakini Oktoba watu watakwenda kupiga kura, sio kuandamana. Puuzi mmoja wewe, njoo na wewe Tanzania ukaandamane. Wewe unakaa Japani huko, shuka hapa, bora ushuki kama wewe mwanamke umekamilika. Aisee, tumalize. Mimi sijai kuongeza habari, lakini leo kupitia hii hoja ya huyu nimeona nijibu, halafu watu wawe na akili. Wewe kijana wa Tanzania unategemewa, panya wewe, una familia wewe, wazazi wako wanakusubiri wewe uwasaidie, watoto wako wanakusubiri wewe wape fedha, walipie ada wasome. Unaenda kuandamana, ukiuliwa ataisaidia naye familia yako hii. Puuzi nini wewe?
Kama zezeta. Lakini bonge la jangili wa watu.